Bana, hongera sana. Yaani unafanya vizuri na hapa umetuhamasisha tuanze kufuatilia.
Asante.
Umechukua tuzo hapa, sifa zako tulizoziona pale, umewakilisha nchi vizuri sana. Kwa hiyo hongera sana.
Asante.
Na tunakukaribisha Jumapili kwa mchezo wetu. Wewe shabiki wa Yanga Simba?
Yanga.
Yanga, basi Jumapili karibu sana.
Asante.
Unatumia na akaunti gani Instagram?
At Sophie la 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 la.
Ngoja ngoja. Sophie Lalala vipi?
Ndio.
Weka hapa. Tuanze kufuatilia, maana wewe una kitu na utafika mbali wewe. Bana, huyu ni bingwa wa kuogelea Tanzania na amechukua tuzo.
Ndio, na amechukua tuzo na ni shabiki wa Yanga.
Amewakilisha nchi vizuri na ni shabiki wa Yanga. Lazima nikamwandalie tiketi yake.
Unaweza kuonesha simu yangu?
This one.
No. Kuonesha simu yangu.
Kwa na tiketi Jumapili.
Jumapili ana tiketi. Utakuja uwanjani, sio?
VIP gani Ali?
Kama baba atasema naweza,
Mimi taratibu utakuja.
sawa, hii hapa.
Kama baba atasema anaweza.
Ndio.
Why?
Baba atasema tena?
Sijui.
Lakini si anakupa ruhusa kwenda sehemu za michezo na you would like to be there?
Ndio, ndio. Kama anani invite nitakuja, ndio.
Yes. Yes, it's official invitation.
It's an official invitation.
Yes.
Sawa.
Utakuwepo hapo na wana Yanga wenzako.
Sijui. Sawa.
Huyu ana kitu.
Tuzo yako umeipokeaje?
Haya.
Okay, thank you.
Nitakuja. Asante.
Thank you, thank you.
Haya.
Ana kitu.
Huyu ana kitu na atafika mbali.
Atafika mbali.
Na nilijua tu ni shabiki wa Yanga. Yaani nilijua tu.
Ali, kwanza nianze kukupa hongera. Umeitendea haki tuzo. Yaani shughuli nzima umeitendea haki.
Kamera zishuke.
Shughuli nzima umeitendea haki.
Na. Bana, kuna watu wanashona makoti na suruali.
Ndio.
Alafu kuna suti bega anayeshona suti kali. Sasa leo amenitia kwenye kaunda suti hapa. Wote mmekubali. Kitu kimewekwa kimeitika. Heshima kubwa sana kwa suti bega, na niwaambie vijana wenzangu, acheni kuvaa makoti na suruali za vitambaa. Tafuteni suti kali kwa suti bega. Lete maneno sasa.
Ali, isivyo bahati.
Subiri, subiri kwanza.
Okay.
Hii ni ujumbe huu hata kwa wasemaji wengine wavae vitu vikali.
Nimesema vijana wenzangu wote. Nimekutana na ndugu yangu Hashimu Ibwe hapa. Amevaa koti lake jeusi na suruali ya kitambaa. Nikamwambia hapana Hashimu, twende kwa suti bega uchukue suti kali. Acha kusanya makoti. Yaani wewe kila kitu kinafanana fanana unafaa sio suti hiyo. Suti zipo kwa suti bega. Kwa hiyo niwaambie na nyinyi waandishi wote. Unaona kama huyu kavaa koti na suruali ya jinsi.
Ndio.
Ameokota tu kwenye kabati kaweka. Lakini ukienda kwa suti bega wewe ungewekwa suti imenyoka kama mimi.
Angepita kwa suti bega.
Si ndio bwana? Lete maneno shehe.
Ali, isivyo bahati usiku wa leo Young Africans hakuna ambacho mnatoka nacho kwenye ukumbi huu. Tueleze, tulimuona hapa Rais pia Engineer Hersi Said akigawa tuzo, wewe pia umekuja kama mwakilishi wa Young Africans. Tuambie ni kwa kiasi gani mnajivunia ama mnafurahia kushiriki kwenye kitu ambacho Baraza la Michezo la Taifa limeandaa.
Sisi kama Young Africans, cha kwanza kabisa tunatoa pongezi zetu kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuzirejesha tuzo hizi. Mmesikia kwenye hotuba pale mwanzoni, ni zaidi ya miaka 40 tuzo hizi zilikuwa hazijafanyika. Kwa hiyo wizara ambayo sasa hivi ipo chini ya mama yetu Pindi Chana na naibu waziri Mheshimiwa Mwinjuma kwa maana ya Mwana Fa, wanafanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo inarudi kwenye hadhi yake, inakaa kwenye hadhi yake. Na hadhi kubwa ya mambo ya michezo ni awards bwana, tusidanganyane. Wana michezo wote wana compete, mwisho wa siku wapate kutunukiwa zawadi. Na mmeona ubora wa tuzo hizi zimegusa kila mchezo, kila mchezo ambao unacheza Tanzania zimeguswa pale na kila mtu amepata tuzo yake. Kuna mchezo hapa nimeusikia unaitwa Kabadi Kabadi. Baada ya kutamka bidi mimi niweze kutafuta hapa hawa washiriki ni wakina nani na ukoje. Kwa mimi mmoja naamini mwakilishi wengi ambao walikuwa hawajui mchezo wa Kabadi Kabadi. Kwa kupitia tuzo hizi pia umetengeneza awareness ya Watanzania kujua michezo ambayo Watanzania wenzetu wanashiriki. Kwa hiyo nitoe pongezi kubwa sana kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuzuia tuzo hizi na kuzifanya kwa ufanisi mkubwa. Hapa haihusiki Yanga, tunazungumza michezo yote na washindi walioshinda.
Wamestahili kushinda. Wamesema wenyewe baraza la michezo kwamba hii ni mara ya kwanza, kama kuna mapungufu watakwenda kuyafanyia kazi, next time itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo sisi kama wanamichezo tunawapa moyo wizara, tunawapa moyo baraza letu la BMT la michezo kuhakikisha mwakani tuzo hizi zinasalia na zinafanyika zinakuwa bora zaidi ya zaidi ambayo imefanyika mwaka huu.
Clara Luvanga amechukua tuzo usiku wa leo. Ni tuzo pekee ambayo imeenda kwa taasisi ya Young Africans kwa upande wa wachezaji. Chochote cha kumwambia mwanadada huyu ambaye bado anapambania ndoto zake?
Clara ni mchezaji mzuri sana kwenye soka la wanawake na leo haijakuwa habari ya kushtua kushinda hizi tuzo. Na ukiangalia katika level ya kimataifa, Clara amepambana sana kuipeleka timu yetu ya taifa ya vijana chini ya 17 ya wanawake kwenye michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo ana heshima kubwa kwenye mpira wa wanawake kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, na ninaamini huko aliko anajivunia, na sisi kama viongozi wake wa Young Africans tunajivunia kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ameiheshimisha taasisi ya Yanga, lakini pia ameiheshimisha taifa la Tanzania kwenye michezo ya kimataifa.
Simba Queens wamechukua tuzo leo kwa sababu ya ushiriki wao katika michuano ya Champions League barani Afrika. Makamu wa rais wa Young Africans wakati anaingia madarakani aliahidi kuifanya Yanga Princess kuwa timu nzuri. Msimu huu tuwatarajie kuona mkishiriki katika michuano ile, kwa maana kwamba mnaweza mkafanya vizuri kwenye ligi ili muweze kupata nafasi ya kushiriki michuano ya Champions League.
Ndio malengo makubwa ambayo tuko nao viongozi wa Young Africans. Malengo haya yamebebwa na rais wa klabu ya Young Africans, yamebebwa na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans kuhakikisha timu zetu zote zinafanya vizuri msimu huu. Yanga Princess hawako vibaya sana kwenye msimamo. It's too early kusema kwamba shughuli imemalizika. Bado wako kwenye pambano, wana mechi dhidi ya hawa wanaoongoza ligi, na naamini panapo kuteleza ndipo mafunzo. Unapoteleza ndiko unapojifunza. Pita michezo miwili hapa dhidi ya Fountain na dhidi ya Mkwawa tumeweza kupata alama moja. Kwa hiyo naamini kuna funzo kubwa pale wachezaji na benchi la ufundi wamelipata. Michezo inayofuatia inshallah tutafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa malengo makubwa ya Young Africans, Jumapili timu ya wanaume inakwenda kucheza mchezo wa kwenda robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo tunaamini msimu ujao timu ya wanaume ikiwa inapambana huku CAF na wanawake pia wanapambana huku CAF kutafuta hatua za kushiriki hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa malengo ambayo tuko nayo kama taasisi msimu huu mwakani atakwenda kutimia kwa timu zetu zote kucheza michuano ya kimataifa inshallah.
Ali,
Kabla hatujaja kwenye Champions League Jumapili, nini kwenye shirikisho Jumapili, tumalize na mchezo wenu dhidi ya Simba Queens. Hali ikoje? Mna kajoto kuelekea katika mchezo huu?
Ndio maana nimesema kwenye kuteleza ndio kwenye mafunzo. Sisi baada ya hii michezo miwili dhidi ya Fountain na Mkwawa, yako mengi mazuri tumejifunza kama taasisi kwamba okay, tumesha slide, tunafanyaje kuinuka hapa kwenda mbele. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga Princess ambao ni mashabiki wa Young Africans kwa ujumla, tuendelee kupambania timu yetu ya wanawake. Bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Makamu wetu wa rais leo amefanya mahojiano na amesema, amerudia kusema kwamba Yanga bado ipo kwenye mbio za ubingwa na inshallah tutafanya vizuri naamini mwisho wa msimu.
wakati ambapo zinatajwa tuzo za mchezaji bora wa kiume, ukumbi mzima ulinong'ona. Kwa hiyo tuzo zile Aish Manula amefanikiwa kuchukua hiyo tuzo. Kwanza bado Dogo Yasini anakuandama.
Nikwambie ndugu yangu, kila tuzo zina sifa zake au tunasema zina nini, wale nominees mpaka wanachaguliwa kuna vigezo vyake mpaka mtu anashinda. Mimi na nyie hapa naamini hakuna ambaye anajua vigezo vilivyotumika kwenye kutafuta nominees, kutafuta washindi. Kwa sisi tukianza kuelezea hili jambo tutakuwa tunaingilia sasa uhuru wa kamati ambayo iliaminiwa na wizara ikapewa kazi ya kutafuta washindi. Kikubwa sisi kama wanamichezo tumetoa pongezi zetu kwa walioandaa, kwa sababu mimi ushindi wangu wa kwanza ni tuzo hizi kurudi. Yaani kama mwanamichezo naiwakilisha klabu ya Young Africans, kauli yetu ni kwamba tuna furaha tuzo hizi zimerudi. Kukaa kwenye wizara ambayo tuzo zaidi ya miaka 40 hazipo, kurejeshwa manake ni ushindi mkubwa kwa wanamichezo wote. Kwa hiyo ndio tunalisimamia na tunaamini mwakani wataboresha zaidi kwa yale ambayo wanasema baba ukumbi unaona ni mapungufu ya kawaida haya kwenye awards. Yataboreshwa na tutakuwa tuna tuzo nzuri zaidi na muendeleo wa tuzo nzuri zaidi pia mwakani inshallah. Tumalize.
Mchezo wetu wa Jumapili sasa, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kesho ni jogging na nini nini ambacho wananchi waendelee kuiva nacho.
Kwanza niwaambie ndugu zangu, leo mmeona taarifa ya wizara, ilikuwa ni damu salama, wametoa takwimu ya damu ambayo imekusanywa leo. Ndugu zanguni, ni chupa 544.
Nendeni mkafanye tafiti, ni lini tena palifanyika tunasema nini kama hii ya watu kuchangia donation, blood donation kama hii, tukapata idadi hiyo kubwa ya watu. Kwa kwanza nitoe pongezi kubwa kubwa sana kwa mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania wote ambao waliitikia zoezi hili na kwenda kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Hakika malipo yao hayafanani tiketi tulizotoa, hayafanani na jezi tulizotoa. Malipo yao yatafanywa na Mwenyezi Mungu, atawajalia kikubwa ambacho wamekifanya leo na Mwenyezi Mungu atawalipa. Kesho tuna wananchi jogging. Tumeshatangaza route na nimewaambia mashabiki na wanachama Young Africans. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye hamasa hii. Tumeanza hamasa pale Manzese, watu walikuja wengi kuliko hamasa zote. Tumekuja kwenye blood donation, watu wamekuja wengi. Kwa hiyo naamini kabisa kesho pia kwenye jogging tutakuwa wengi kweli kweli na wananchi tutakimbia kujenga hamasa, lakini waambie mashabiki na wanachama Young Africans, kazi kubwa ya Jumapili tuliokuwa nao ni kwenda kushangilia. Na hatuwezi kwenda kushangilia kama hatukati tiketi. Jumapili kazi yetu kubwa tukiamka ni kufanya ibada na kwenda uwanjani. Tuitumie siku ya kesho kuwa siku ya kukata tiketi. Ni weekend kesho. Kila mwananchi amke aende kwenye vituo akate tiketi. Ili Jumapili ukiamka kazi yako ni kuja Benjamin Mkapa. Naamini kabisa mashabiki wa Young Africans watapajaza na patakuwa pana full shangwe siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa.
Na deni litalipwa.
Deni lazima lilipwe. Ile kama pai kaka. Deni lazima lilipwe.
Pi r square over 2.
Deni lazima lilipwe kaka. Ile kama pai.
Umemsikia kocha akizungumza baada.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.